Kama wachezaji wa Simba siku ya kesho wanaenda uwanjani, wana turn up kwamba Ateba kama vile alivyosema siku ile kwamba mimi nataka niwafunge Young Africans. Hiyo ability ya kuwafunga Yanga Ateba sio kama hana, anayo because he's a good striker. Sasa namna gani ambavyo ataenda uwanjani yuko utilize zile nafasi, sababu najua nafasi utapata. Namna gani atazitumia zile nafasi, namna gani hawa sijui kina Debora Fernandes Mavambo watatifuana kwenye zile battles pale katikati, namna gani huku nyuma sijui kina Che Malone Fondoh watabattle na kina Prince Mpumelelo Dube.
Wata create.
Well, kwangu mimi naamini kabisa Simba wa sasa hivi sio Simba wa zamani. Ndio maana hata Young Africans mashabiki wao sasa hivi yes wanatahadhari kwa sababu wanajua hawapo tena comfortable kucheza na Simba.
Wanatahadhari.
So Simba akimfunga Yanga kwangu kesho au watakitoa sare, nitaona ni matokeo ambayo yamestahili kabisa kwenye mchezo wa soka.
Ukiwaangalia Simba wao kitu kikubwa wanapambana, hata ukimsikia Ahmed Ally hatutaki kufungwa mara ya nne. Wanataka kupambana na hiyo aibu kwamba isiwakute.
Sasa hii
Je, wewe ukimtazama kocha Fadlu season yake ya kwanza kwa muda aliyokaa na hapa Brain amekuuliza kuhusiana na kikosi chake. Simba ipo tayari kupambana na Yanga na kuondoka na matokeo ya ushindi?
Yes, Simba. Saki.
Mimi jana nilikuwa nawasikiliza, nimesikia hata Ahmed Ally anapozungumza,
Nimekuelewa.
Mchana hapa mashabiki wamesema bora wapoteze ubingwa,
Hii issue
lakini sio kufungwa na Yanga mara ya
sio kufungwa na Yanga kwa
Ibra,
nne.
mara ya 4.
hakuna notion mbaya wana Simba wanakwenda nayo kwenye game dhidi ya Young Africans kama hii dhana ambayo wamejibebesha, kwa sababu hiyo wamejibebesha hii dhana ambayo wamejibebesha kwamba hatutaki tufungwe na Young Africans kwa mara ya 4 mfululizo. What if mkifungwa mtafanyaje? Mtapigana? Mtafukuza kocha? Mtapiga wachezaji?
Oh, ni mitandaoni anasema nini huko?
Ni kitu ambacho kwanza ni kitu ambacho ni mimi nichukulie hizi ni kauli za mashabiki, lakini kwa mashabiki huku napo huwa naamini tunao mashabiki wa aina nyingi.
Lakini Pasco, ukisema ni kauli za mashabiki, kama unamsikia Ahmed Ally
Yes. Yes.
Ahmed Ally, yeah.
anaendelea kuhubiri haiwezekani tupoteze mara ya nne mfululizo.
Ibra,
Huyo ni part of the team, huyo ni kiongozi.
hata kiongozi anaweza akazungumza kauli za kishabiki. Sijui unanielewa?
Lakini akizungumza kiongozi kuna tofauti na akizungumza mshabiki.
Inakuwa kuna yeah.
Sasa hapo ndo upotoshaji unapoanza.
Sio upotoshaji, ile ni imani. Ile ni imani yao kwamba this time around tunaenda kucheza, sisi ndio wenyeji, tunatakiwa tushinde.
Sio guarantee. Sio guarantee. Nimeuliza swali hapa. Sio guarantee.
Tunamtofautisha vipi yani Ahmed Ally na ushabiki na kuwepo kwenye management?
Nimeuliza swali. Nimeuliza swali hapa kwamba wanasema kwamba hatutaki tufungwe na Yanga kwa mara ya 4 mfululizo.
Yeah.
What if ukifungwa kwa mara ya 4 utapigana? Utapiga wachezaji?
Ndio maana Pasco
Utafukuza kocha? Kwa hiyo mimi nibaki na mambo haya kwamba hizo ni kauli za mashabiki, ila
na viongozi
Na viongozi.
nisikilize kwanza basi nimalize. Hizi ni kauli za mashabiki ambazo wameshaji, yani
ndio kwenye kila eneo.
Yeah.
Inawezekana Fadlu hawezi kuja akasema kesho mimi nashinda. Lakini hapo kwenye dressing room tunaamini anazungumza kwenye njia za ushindi.
Yeah, lugha ya tofauti, yeah.
In a positive way, yes.
Mfano kama Leonel Ateba.
Yeah.
Yes, ainukuliwa kwamba bwana hawa mimi nitawaweka.
Lazima afunge.
Si ndio?
Yes, ile ni ego.
Si ndio kazungumza hivyo? Si ndio?
Yes, yeah.
Yeah.
Maana yake tunachozungumza kwamba hakuna mtu ambaye anajiandaa kwenda kupoteza kesho.
Yeah.
It means maandalizi yanayofanywa na viongozi, si ndio? Wanavyoliendea jambo. Leo tulikuwa na mtu mmoja akawa anasema bwana, hii mechi Simba hawajajiandaa kwa ajili ya football tu.
Yeah.
Wamefanya mambo mengi sana ya nje ya uwanja, kwa sababu wanachokitafuta ndio hichi ambacho Pasco anasema kwamba ni hiyo heshima.
Yeah, nje heshima. Yeah.
Wamefanya vitu vingi mno kuhakikisha kwamba hii mechi wana
Japo Ibra, unajua kwa upande wangu nikijibu ile swali kwamba Simba wako tayari kucheza na Yanga, kwangu mimi naamini Simba sasa hivi yuko tayari kucheza na Yanga kwa sababu zifuatazo.
na Yanga, Cheza na Yanga. Na sio kucheza, yani kubato naye kutafuta zile tatu na akaondoka nazo.
Yes, yani kubato na Yanga, yes, kwenye kuchukua alama tatu uwanjani Simba yuko tayari kwa sababu zifuatazo. Simba wa msimu uliopita alipigwa gap kubwa sana na Yanga kwenye quality ya uwanjani.
Ya wachezaji.
Yes, ulikuwa ukiwaangalia Simba anapoenda uwanjani na Yanga anapoenda uwanjani, yani hata kwa picha tu ya kawaida ya kikosi unasema Yanga hapa anachukua alama tatu. No matter what Simba atakachokifanya, Young Africans atachukua alama tatu. Tuliona matokeo, game ya kwanza 5, game ya pili goli 2.
Goli mbili.
Ilivyokuja game hii ya Ngao za Jamii sasa hivi game ikaanza kurudi kwenye balance kwa sababu moja. Simba sasa hivi as a team tukizungumza kile kikosi chote kwa pamoja, yani kuanzia goalkeeper mpaka mshambuliaji, yawezekana sio imara sana kwa sababu hawajakaa kwa muda mrefu, bado kuna vitu havija click. Lakini ukizungumza mchezaji mmoja mmoja individually, si zaidi kuliko Young Africans. Young Africans wanakuja kwenye huu mchezo wakiwa wana ile capacity kwamba sisi ni Young Africans, we have that quality, tuna uwezo wa kumfunga Simba Sports Club. Simba anaingia kwenye huu mchezo kama underdog, lakini mentality wise Simba ameonekana amekuwa trained vizuri zaidi kuelekea kwenye huu mchezo. So kama wachezaji wa Simba siku ya kesho wanaenda uwanjani, wana turn up Kwamba Ateba kama vile alivyosema siku ile kwamba mimi nataka niwafunge Young Africans. Hiyo ability ya kuwafunga Yanga Ateba sio kama hana, anayo because he's a good striker. Sasa namna gani ambavyo ataenda uwanjani yuko utilize zile nafasi, sababu najua nafasi utapata. Namna gani atazitumia zile nafasi, namna gani hawa sijui kina Debora Fernandes Mavambo watatifuana kwenye zile battles pale katikati, namna gani huku nyuma sijui kina Che Malone Fondoh watabattle na kina Prince Mpumelelo Dube.
Wata create.
Well, kwangu mimi naamini kabisa Simba wa sasa hivi sio Simba wa zamani. Ndio maana hata Young Africans mashabiki wao sasa hivi yes wanatahadhari kwa sababu wanajua hawapo tena comfortable kucheza na Simba.
Wanatahadhari.
So Simba akimfunga Yanga kwangu kesho au watakitoa sare, nitaona ni matokeo ambayo yamestahili kabisa kwenye mchezo wa soka.